Hatujaketi, ningependa tu tuweze kurudia stanza moja hiyo wimbo. We can just stand and close your eyes in the presence of the Lord
Unaweza simama ukafunga macho yako mbele za Mwenyezi Mungu
as you expect to receive from the Father.
unapotarajia kupokea kutoka kwa Baba.
I want us just to sing again that song prayerfully.
Nataka tu tukaimbe wimbo huu tena kwa maombi.
God is already doing a new thing in our midst.
Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika huduma hii.
Hallelujah. Welcome, praise and worship.
Karibu tabibu wa ajabu na neema ya daima ni dawa yake njema. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana wekeli metukuka jina lake Yesu.
Heavenly Father, in the name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo,
we are grateful to be at your table.
tunashukuru kukaa katika meza yako.
We thank you for the preparation that you have done for us today,
Tunakushukuru ni kwa ajili ya maandalizi umesababisha siku ya leo,
and you have welcomed us in your presence.
na umetukaribisha katika uwepo wako.
Behold, we are sitting before you, Lord.
Tazama tumeketi mbele zako Bwana, ukahudumie mioyo yetu
May you minister to our souls in a way that we have never experienced before.
kwa njia ambayo hatujawahi pokea.
We love you and we bless your holy name.
Tunakupenda na tunalitukuza jina lako.
Let not our coming here be in vain.
Kukuja kwetu kusijwe kwa bure,
But Lord, put a deposit in our hearts
bali Bwana ukaekeze ndani ya mioyo yetu
that we shall go out, oh my Father, energized.
ya kwamba tutatoka nje tukiwa tumejazwa.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaamini na hata kuomba.
In Jesus' name, I believe and pray. And the church said, we can do better than that. And the church said, amen.
Amen.
As we celebrate the praise team,
Tunaposherehekea kikundi cha sifa,
I want you just to turn to your neighbor and just greet that neighbor
geukia jirani yako ukamsalimie jirani na umwambie huyo jirani, jirani, you look wow, you are better than yesterday and tomorrow you will shine.
and tell that neighbor, neighbor, you look wow. You are better than yesterday. And tomorrow you will shine in Jesus' name.
Hallelujah.
May we have our seats in the presence of the Lord.
Tunaweza keti mbele za Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm so much grateful today
Ninafurahishwa siku ya leo
as I've seen God move in our lives.
ninapomuona Mungu akienenda nasi maishani mwetu.
I'm just being restrained as we are worshiping the Lord and praising God.
Tulipokuwa tunamwabudu na kumshukuru Mungu,
God was speaking to me concerning so many things.
Mungu alikuwa akininenea kuhusiana na mambo mengi.
And I just want to restrain myself not to go that side.
Ninataka tu kujizuia nisienende katika njia hiyo,
But I want to say this.
lakini nataka kusema hii.
There is somebody here
Kuna mtu mahali hapa
has desired so much to build.
ametamani sana kujenga.
Let me not say that you'll inherit houses that you never built.
Sisemi kwamba utarithi nyumba ambazo haujawahi kuzijenga.
God is giving you the grace to build.
Mungu anakupa neema ya kujenga.
And I'm just excited to say this. Eric, stand. God is giving you the grace to build.
Haleluya.
I felt in my spirit just to pray with you.
Ninahisi ndooni mwangu kwamba nikaombe na wewe.
It has been your desire.
Imekuwa ni tamanio lako, ukapokee katika jina la Yesu.
May you receive it in Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
I also want to ask my classmate to stand. Gladys, just stand wherever you are.
Dada Gladys, simama.
I feel God speaking to you.
Ninahisi Mungu anakunenea,
He's giving you a new beginning.
anakupa mwanzo mpya.
There are things that you have been struggling,
Kuna vitu ambavyo umeng'ang'ana sana, lakini Mungu anasema hautang'ang'ana tena.
but God is saying you'll not struggle again. There is something new that God is doing in your life.
Kuna kitu kipi ambacho Mwenyezi Mungu anatenda kwa maisha yako.
Before the end of this year, you will testify.
Kabla mwaka hujaisha, utakuja kutoa ushuhuda.
Have your seat in the presence of God.
Keti. Amen.
The last person I want to speak to,
Mtu wa mwisho ambaye anaenda kunena kwake,
Innocent, stand.
ndugu Innocent.
As we have been worshiping God,
Tumekuwa wakati tunaabudu Mwenyezi Mungu,
I felt a great shift in your life.
nilihisi kubadilika kukubwa sana maishani mwako.
There is a great shift towards your desire and your purpose.
Kuna kubadilika huko kwa kuenda katika tamanio lako na kusudi lako.
There is new grace coming upon your life.
Kuna neema mpya ambayo inakuja maishani mwako.
It's so heavy, just remain in His presence. You'll receive it and you'll be able to witness it.
Ni nzito sana, bakia katika uwepo wake na wewe mwenyewe utashuhudia.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And many others, God is just doing great things. As we remain in His presence, as we worship, God will be able to reveal these things.
Na wengine pia bakia tu katika uwepo wake na Mwenyezi Mungu atayafunua yote.
From morning,
Kutokea asubuhi,
God has been ministering to us powerfully.
Mungu amekuwa akituhudumia kwa nguvu sana.
Those who are here in the early bird service,
Kwa wale ambao mlikuwa katika ibada ya kwanza,
we were talking about double standards.
walikuwa wanazungumzia kuhusiana
And it was so heavy.
na ilikuwa ni ya nguvu sana.
In the Bible study,
Katika masomo ya asubuhi ya Biblia,
we have been talking about simplicity of our faith.
wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na wepesi katika imani.
And that's why we want to practice that faith in simplicity.
Na ndio maana tunataka kufanya imani hii ikawe nyepesi kwetu.
Some of us, we think that for God to do something in our lives,
Wengine wetu tunafikiri kwamba Mungu akatende jambo kwa maisha yetu,
you have to go for practice.
ni lazima uende mazoezi.
You know, when you want to be a good footballer,
Iwapo unataka kuwa mchezaji wa mpira mzuri, ni lazima utaenda mazoezi sana.
you must exercise a lot. If you want to be a good athlete,
Iwapo unataka kuwa mkimbiaji mzuri, lazima pia uende mazoezi sana.
you must practice a lot. But God doing
Lakini matendo ya Mungu katika maisha yako
in your life, He does not need to do a practice.
hahitaji wewe ukuje mazoezi.
He just wants you to do a simple faith.
Anataka ukafanye tu imani iliyo rahisi, wewe tu amini na itatendeka.
Only believe and it shall be done. Thank you so much, Pastor, for that word.
Asante sana mchungaji kwa neno.
I continue with my series.
Ninaendelea na mafunzo yangu.
I've been talking about the fatherhood element and sonhood.
Nimekuwa nikizungumzia kitu ambacho kinaonyesha kuwa baba na mwana,
And I'll continue teaching it for some time.
na nitaiendelea kuifunza kwa muda,
But today I want to get another dimension.
lakini sasa leo nataka tupate njia nyingine tofauti.
How to recognize and honor a spiritual son.
Jinsi gani utamtambua na kumheshimisha mtoto wa kiroho?
I may not be able to finish the area of honoring your spiritual sons,
Ninaweza kukosa kumaliza nafasi ya kumheshimisha mtoto wako wa kiroho,
but I want to go a bit faster so that I can be able to cover on how to recognize your spiritual son.
lakini nitaenda kwa haraka ili nikaweze kukamilisha jinsi gani utamtambua mwana wako wa kiroho.
It's very important for us as fathers to recognize our spiritual sons.
Ni muhimu sana kwa baba kumtambua mwana wake wa kiroho.
In the natural, you may find out that when there's an issue that has come in the family,
Katika asilia, unaweza gundua kwamba wakati kuna tatizo katika jamii,
you see one of the parents asking to do a DNA test
utaona mzazi akiitisha kufanya vipimo na huyo mtoto,
because there is a doubt somewhere.
kwa sababu kuna shauku mahali.
He is not sure if this son or this daughter is mine.
Hana uhakika kama huyu binti au mwana ni wake.
And also in the church setting, we cannot deny anybody to come in the church.
Na hata katika kanisa mpangilio, hatuwezi mkataza mtu kuingia kanisani, lakini yeyote anayeingia kanisani, huyo mtu basi anaweza kosa kuwa mwana wako.
But everyone that is coming in the church, that person may not be your son as per se. But it's also Important for you as a father to recognize who is my true son, who can I depend on.
Lakini ni muhimu zaidi wewe kama baba kutambua ni nani mwana wangu wa kweli, ni nani nitakayemtegemea.
As we share this gospel, I want you to sit in the capacity
Tunaposhiriki injili hii, ninataka uikae katika nafasi wewe kama mwana, ili ukatambulie, je, wewe ni mwana wa kweli katika nyumba?
as a son to recognize, are you a true son in the house? Am I talking to somebody?
Na nena na mtu.
And if you are not a true son, you must be able to identify
Na iwapo wewe si mwana wa kweli, ni lazima ukaweze kutambua ni wapi ambapo unastahili kuwa.
where you belong. Hallelujah.
Haleluya.
Give me the Bible
Nipatie Biblia.
in the book of Acts of the Apostles, chapter number 4.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni wa 4.
I'll give you point number 1 as we go there.
Nitakupa
Acts chapter 4, verse 13. Let me go because of time. I'm not be able to read the whole of chapter. Let me just go to verse 13. Give me verse 13 because of time.
mstari wa 13.
I am having a lot to share with you today.
Nina mengi ya kushiriki leo.
Listen, the Bible says, now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were uneducated, common men, they were astonished, and they recognized that they had been with Jesus.
Biblia inasema hivi. Na basi Haleluya.
Hallelujah. The Bible talks about Peter and John.
Biblia inazungumzia Petero na Yohana.
The Bible tells us, now when they saw the boldness of Peter and John,
Biblia inatuambia walipouona ujasiri wao Petero na Yohana,
and they perceived that these people were uneducated,
na wakasema kwamba hawa watu hawana elimu, walikuwa tu ni watu wa kawaida,
they were common men, they were astonished.
Walishangazwa.
What is this that is happening?
Ni nini hiki kinatendeka?
These are common men, people who are not educated.
Hawa ni watu tu wa kawaida, watu ambao hawana elimu.
They perceived
Walijua ya
that these people were ordinary, but they were doing things that were extraordinary.
kwamba hawa ni watu tu wa kawaida, lakini walikuwa wakivifanya vitu visivyo vya kawaida.
These people were uneducated, but the things that they were doing, they can only be equated
Watu hawa hawana elimu, lakini vitu ambavyo wanavifanya vinaweza tu wekezwa kwa watu ambao walienda shule.
to people who went to school. And they were astonished.
Na walishangazwa, ni nini kinafanyika?
What is happening? Peter we know.
Watu ambao tunawajua, huyu Petero tunayemjua, Yohana tunayemjua, lakini vitu ambavyo wanavifanya wanatushangaza.
This Peter we know. John we know him. But the thing that he's doing, they are astonishing us. They are not ordinary things.
Si vitu vya kawaida tu, hata kama ni watu tu wa kawaida, watu ambao hawajasoma, watu tu wa kawaida, lakini vitu ambavyo wanavifanya
Even though they are ordinary men, uneducated, common men, but the things that they were doing, they were extraordinary things.
vilikuwa ni vitu si vya kawaida.
And they came to a conclusion.
Na walikuja kutamatisha.
Listen to what the Bible says.
Sikiza kile Biblia inasema.
And they recognized that they had been with Jesus.
Na walitambua lakini kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
The difference here, tofauti hapa, is because they were with Jesus.
Tofauti mahali hapa ni kwa sababu hao watu walikuwa na Yesu.
Point number 1, how do I recognize a spiritual son?
Kitu cha kwanza, nitatambua aje mtoto wa kiroho?
Spiritual sons carry the DNA of the father.
Watoto wa kiroho wamebeba DNA ya baba yao.
The sons who are born in the house, they must have the DNA of the father.
Hawa wana ambao wamezaliwa kwa nyumba lazima watakuwa na zile chembe chembe za baba yao.
Any son that is born to a father, he or she carries the DNA of the father.
Mwana yeyote ambaye amezaliwa kwa baba, yeye atazibeba chembe chembe za baba yake.
And look at what we have read in the scripture.
Angalia kile ambacho tumesoma kwa maandiko.
These were ordinary people.
Hawa watu walikuwa wa kawaida tu.
Peter and John were ordinary people.
Petero na Yohana walikuwa wa kawaida tu.
They were uneducated.
Walikuwa watu bila elimu.
They were common men.
Walikuwa watu wa kawaida.
And the Bible tells me, but the things that they were doing, the only thing they could relate to,
Na Biblia inatuambia vitu ambavyo walivifanya, kile ambacho wangewasiliana tu nacho, ya kwamba watu hawa ni Yesu Kristo.
that these people were Jesus. In other words, they carried the DNA of the Father.
Kwa njia nyingine, wamezibeba DNA za baba yao.
The things that they were doing, it's not for their own.
Kile kitu ambacho walikuwa wakifanya haikuwa yao wenyewe, ilikuwa inafananishwa na baba yao.
It was resembling the Father. I am here to tell somebody, a true son must carry the DNA of the Father.
Niko hapa kumwambia mtu, mwana wa kweli ni lazima atazibeba chembe chembe za baba yake.
Any son who is born in the house, who does not do according to the
Mwana yeyote ambaye amezaliwa kwa nyumba ambaye anafanya kulingana na baba yake, basi huyo si wa hiyo nyumba, yeye ni mtu wa nje.
he is a stranger. He is an outcast. Any son that is born in the house must carry the DNA of the father.
Mwana yeyote aliyezaliwa kwa nyumba ni lazima atazibeba chembe-chembe za baba yake.
Jesus Christ, being the father of the disciples, the disciples were with Jesus.
Yesu Kristo ambaye ni baba wa wale wanafunzi, wanafunzi walikuwa pamoja na Yesu, walitembea na Yesu, walikula pamoja na Yesu, na watu kule nje waliwatazama wanafunzi na wakasema,
They were with Jesus. They walked with Jesus. They dined with Jesus. And the people outside, they looked at these disciples and they said, look at the boldness.
tazama ujasiri wao, tazama ujasiri wao, tazama jinsi wanafanya mambo.
Look at their boldness. Look at how they are doing things. It cannot be ordinary.
Haiwezi kuwa kawaida.
Even though they are ordinary, the things that they were doing were extraordinary because they carried the DNA of Jesus Christ.
Hata kama ni wa kawaida, vitu ambavyo walivifanya vilikuwa visivyo vya kawaida, kwa sababu wanamtambulisha Yesu.
If you are a son in this house
Iwapo wewe ni mwana katika nyumba
and you carry the DNA of an outsider, then you don't belong.
na unabeba DNA ya mtu wa nje, na basi wewe si wa nyumba.
Any son who is in this altar must carry the DNA of the house.
Mwana yeyote ambaye yuko katika madhabahu ni lazima atazibeba DNA za nyumba.
And what are these DNA of the house?
Hii ni nini ambayo tunazungumzia?
They reflect your values. They must reflect the values of the house.
Ni lazima zitaonyesha ile dhamani ya nyumba.
They must reflect the values of the father.
Ni lazima zitaonyesha dhamani ya baba yao.
The father cannot be speaking A and the son is speaking B.
Baba hawezi kuwa anazungumza A na watoto wanazungumza B.
They must carry the value of the house.
Ni lazima watabeba dhamani ya nyumba.
If in this house we don't steal,
Kama kwa hii nyumba hatuibi,
a son cannot steal.
basi mwana hawezi iba.
Period. If in this house we don't fornicate,
Iwapo katika nyumba hatushiriki uzinzi, na basi mwana hawezi shiriki uzinzi, kwa sababu hiyo DNA haiko ndani mwao.
a son cannot fornicate. Because that DNA is not in them. What are you doing as a son?
Ni nini ambacho unafanya kama mwana?
If you are doing anything contrary to the DNA of the father, then you don't belong.
Iwapo unafanya chochote ambacho si sawa na cha baba yako, na basi wewe si wa hapa.
If our DNA says
Iwapo sisi tunasema ya kwamba hatuwasengenyi watu, ni kwa nini wewe unawasengenya?
we don't backbite, why are you backbiting? You are carrying a wrong DNA.
Wewe umebeba DNA tofauti, wewe si wa hapa.
You don't belong. If all of us can share things together,
Iwapo sisi wote tunaweza shiriki kwa pamoja,
and you are not somebody who can be able to share,
na wewe si wa kushiriki pamoja, na basi wewe unabeba DNA tofauti, na basi wewe si wa hapa.
then you carry a wrong DNA. You don't belong. We are saying, number one, any son born to a father, that son carries the DNA of the father.
Tunasema kitu cha kwanza, mwana yeyote ambaye amezaliwa kwa baba, huyo mwana amezibeba DNA za baba yake.
Think about your life.
Fikiria kuhusu maisha yako.
You are a son on this altar.
Wewe ni mwana katika madhabahu.
What are you doing?
Ni nini ambacho unakifanya?
We have some people who are strangers in the house.
Tuko na watu ambao si wa hapa.
You have been in this house for 10 years.
Umekuwa kwa nyumba miaka 10, umekuwa kwa nyumba miaka 5, umekuwa muda mrefu,
You have been in this house for 5 years. You have been here for long enough, but you are still pretending as if you are a visitor.
lakini bado unajiona wewe ni mgeni.
You cannot do anything in the house.
Hauwezi fanya chochote kwa nyumba, unangoja watu wakutendee, na basi wewe si wa hapa.
You wait people to do things for you. Then you don't belong. The DNA of the house says, as the father is working, you too also to work.
Ile DNA ya nyumba inasema kama baba anafanya kazi, basi wewe pia unapaswa kufanya kazi.
Am I talking to somebody?
Nanena na mtu.
How to recognize
Ni jinsi gani ya kutambua
your spiritual son?
mwana wako wa kiroho?
Your spiritual son must carry the DNA of the house.
Mwana wako wa kiroho atabeba chembe chembe zako za nyumba.
As a church in this place, we have our vision.
Kama kanisa mahali hapa tuko na maono yetu.
We cannot have a vision inside another vision.
Hatuwezi kuwa na maono ndani ya maono.
We cannot have a vision inside a vision.
Hatuwezi beba maono ndani ya maono.
If the vision of True Light Christian Assembly
Katika maono ya True Light ni vitu vitatu:
is three things here: impact, influence, and inspire.
kuadhiri,
And you are carrying your own DNA, you are carrying your own vision, then you don't belong in the house.
na wewe umebeba DNA yako, wewe umebeba maono yako, na basi wewe si wa nyumba.
If you are saying we are giving, and you are sitting and telling people, sitatoa, then you don't belong.
Iwapo unasema tunatoa, na wewe unasema kwamba utoi, sitoi, na basi wewe si wa nyumba.
If you are saying we are meeting for prayers, and you are not coming for prayers, then you don't belong.
Iwapo tunasema tunakutana kwa maombi, na wewe haupatikani kwa maombi, na basi wewe si wa mahali hapa.
Any son in the house must carry the value of the house.
Mwana yeyote katika nyumba ni lazima abebe dhamani ya nyumba.
Any son in the house must carry the vision of the house.
Mwana yeyote kwa nyumba ni lazima abebe maono ya nyumba.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are writing down, I want you to write this.
Iwapo unaandika, andika hili.
Spiritual sons,
Wana wa kiroho
they reflect the values, the vision, and the spiritual conviction of the father.
Wataonyesha maono ya baba yao,
They not just the style.
si katika muundo tu.
You know, you can come with a style,
Unaweza fika na muundo wako, lakini hatuzungumzii mapambo, tunazungumzia maono.
but we are not talking about the style. We are talking about the vision. As a daughter in the house, she can put on her own clothes and have her own style.
Kama binti katika nyumba anaweza valia jinsi anavyotaka mwenyewe.
Styles can change.
Hiyo mipango inaweza badilika.
Today I'm putting on this suit.
Leo hii nimevalia suti.
Last Sunday I had another suit.
Jumapili iliyopita nilikuwa na tofauti.
The styles can change, but the vision will never change.
Mavazi yanaweza badilika, lakini maono hayawezi badilika.
Am I talking to somebody?
Na nena na mtu, ile dhamani haiwezi badilika.
The values cannot change. The styles can change.
Mipambo yako yanaweza badilika.
When Pastor Simon is preaching,
Wakati mchungaji Simon anahubiri, njia yake ya kuhubiri ni tofauti.
his style of preaching is different. When Evangelist Innocent is preaching,
Mwinjilisti akihubiri, njia yake ya kuhubiri ni tofauti kutokana na yangu, lakini njia za kuhubiri zinabakia hizo, inabakia kuwa sawa, maono yanabaki kuwa sawa,
his style is different from my style. But the values remain the same. The values should remain the same. The vision should remain the same. Our spiritual conviction should remain the same.
kubadilika kwetu katika kiroho kunabaki sawa.
And that's the only way we can say we have sons in the house.
Na hiyo ndiyo njia ya kusema tuna wana katika nyumba.
Am I talking to somebody?
Nanena na mtu, ninanena na mwana kwa nyumba.
Am I talking to a son in the house? Number two, if you are writing down, under the spiritual son carrying the DNA of the father,
Ya pili, wapo unaandika ndani ya wana wa kiroho ambao wamebeba chembe-chembe za baba yao,
they walk in alignment, not in limitation.
wanatembea katika ile njia, lakini si kwa kuzuiliwa.
They walk in alignment,
Watatembea sawa sawa katika ile njia, lakini si kwa kuzuiliwa.
not in limitations. Any son in the house who is carrying the DNA of the father must align with the vision, must align with the correction, must align with the things of the house.
Mwana yeyote katika nyumba ambaye amebeba chembe-chembe za baba yake ni lazima ataenenda sawa na maono, ataenenda sawa na kurekebishwa, ataenenda sawa na mambo ya nyumba.
Anybody who is not aligned to the vision,
Yeyote ambaye hawezi enda sawa na maono,
who is not aligned to the values of the house,
ambaye haenendi sawa na tabia za nyumba, na basi mtu huyu, huyo si mwana, yeye tu ni mtu wa nje.
then that person is not a son. He is just a stranger. I am talking to sons and daughters in the house.
Ninanena na wana katika nyumba, ni lazima tuonyeshe na kuenda sawa na maono na tabia za nyumba.
We must be able to reflect and align to the vision, to the values of the house. Am I talking to fathers and mothers in the house?
Je, nanena na baba na mama katika nyumba?
If you have a son or you have a child in the house, and that son or that daughter is not aligning to the values of the house,
Iwapo una mwana ama uko na mtoto katika nyumba na huyu mwana haenendi sawa na tabia za nyumba, ni nini ambacho utakifanya?
what will you do as a father? You must sit that person down and tell that person, according to the laws of this house, when it's already 6,
Ni lazima utamkalisha chini na kumwambia haya kulingana na sheria za nyumba. Wakati imefika saa 12 ni lazima uwe katika nyumba baada ya saa 12.
you must be in the house. After 6, when you come after 6, it's a crime.
Iwapo utakuja baada ya saa 12, basi hiyo ni hatia.
Am I talking to somebody? Like in my house, we have an unwritten law.
Nanena na mtu katika nyumba yangu tuko na sheria ambazo hazijaandikwa.
Every Sunday is a worship Sunday.
Kila Jumapili ni Jumapili ya kuabudu.
If you are a visitor, you are not welcomed Sunday.
Iwapo we ni mgeni, haukaribishwi siku ya Jumapili, basi kuja baada ya ibada na usinipigie simu.
Come after service. And you should not call me. By the way, I don't receive calls on Sunday until 6 in the evening.
Mimi sipokei simu Jumapili mpaka saa 12 jioni.
That's a written law.
Hiyo ni sheria ambayo haijaandikwa.
Every house has values.
Kila nyumba ina tabia zake.
Kwangu kama umekasirika ama hujakasirika, sheria inasema lazima tukule. Hata mama kama amekasirika atapika tu. Mimi kama nimekasirika pia mimi nitakula tu. Those are unwritten laws that are governing us in the house.
Hayo ni sheria ambazo zinatulinda kwa nyumba.
So every house has values.
Kila nyumba iko na tabia zake.
Every house has vision.
Kila nyumba ina maono yake, na ni lazima ienende sawa.
And we must be able to align. Sons born in that house must align with the vision of the house.
Wana ambao wamezaliwa katika nyumba ni lazima wataenenda sawa na maono ya ile nyumba.
Am I talking to somebody?
Nanena na mtu, iwapo hautaenenda sawa, na basi wewe si wa pale.
If you don't align, you don't belong. Point number 2, how to recognize sons in the house.
Neno la pili, jinsi gani ya kumtambua mwana katika nyumba?
Spiritual sons submit with honor.
Wana wa kiroho wana
Nyenyekea kwa utiifu.
nyenyekea kwa utiifu.
Spiritual sons submit with honor.
Wana wa kiroho wananyenyekea kwa utiifu.
We have some submission that does not reflect honor.
Tuko na unyenyekevu mwingine ambao hauonyeshi heshima,
Unaona mtu anakusalimia kama ameinama, anasema, pasi, Bwana Yesu asifiwe. But they don't honor you.
lakini hawakuheshimu, wamejinyenyekeza tu.
They have just submitted. You must submit with honor.
Ni lazima unyenyekee kwa heshima.
Any son born in the house.
Mwana yeyote aliyezaliwa katika nyumba.
Listen to the Hebrews chapter number 13, verse 17.
Kitabu cha Waebrania 3:17.
Hebrews 13:17, the Bible says, obey them that have the rule over you, and submit yourselves, for they watch over your souls, as they that must give account, that they may do it with joy and not with grief, for that is unprofitable for you.
Biblia inasema, amen.
Obey your leaders.
Kuheshimu viongozi wako.
Obey them that rule over you.
Heshimu viongozi ambao wanakuongoza.
You must be able to obey them.
Ni lazima utawaheshimu, ukanyenyekee na heshima.
Submit with honor. I can tell you the difference between submission and honor.
Ninaweza kuambia tofauti kati ya kunyenyekea na heshima.
If you come to this house,
Iwapo utakuja katika nyumba
because pastor will call you if you don't come,
kwa sababu mchungaji atakupigia simu kwa sababu hujakuja,
that is submission, but no honor.
na basi hiyo ni kunyenyekea, lakini si heshima.
Am I talking to somebody?
Nanena na mtu,
You must submit
ni lazima ukanyenyekee na heshima.
with honor. Thank you. Can we celebrate Eric? Eric knows how to take care of the wife. I'm saying this so that akunywe maji. Wewe unaweza letea bibi yako maji akihubiri. Hallelujah. Submission with honor.
Kunyenyekea kwa heshima.
You must be able to submit to the Father with honor.
Ni lazima utanyenyekea kwa baba yako na heshima.
We have some people do things because they want to see, nisipofanya wataniuliza. That is not honor.
Hiyo si heshima.
It can be submission but no honor.
Inaweza kuwa kunyenyekea bali si heshima.
Nisipotoa wataniuliza. Nisipoenda wataniuliza. That is submission without honor.
Hiyo ni kunyenyekea kusikokuwa na heshima.
But anyone who is a son in the house
Yeyote ambaye ni mwana katika nyumba ni lazima atanyenyekea kwa heshima.
must submit with honor. The Bible has told us, obey them that rule over you
Biblia imetuambia ukawaheshimu wale ambao wanakuongoza na ukanyenyekeze kwao, kwa sababu wanatazama, wanalinda mioyo yenu.
and submit yourselves to them, for they watch over your souls. As pastors in this house, we are watching over you.
Kama wachungaji katika nyumba tunawalinda nyinyi.
What we expect from you is submission and honor.
Kile ambacho tunatarajia kutoka kwenyu ni kunyenyekea kwa heshima.
If you honor somebody,
Iwapo utamheshimu mtu,
I want to use the example that has just happened now.
nitumie mfano,
Without a doubt, Eric loves you, if you don't know that. Nobody here, even the ushers, never recognized that you wanted water. But your husband already knew what you want.
lakini alijua kile ambacho anahitaji.
Am I talking to somebody?
Nanena na mtu,
If you truly love the fathers of the house,
iwapo unawapenda baba katika nyumba,
you must be able to obey what they're saying
ni lazima utaheshimu kile ambacho wanakueleza na ukanyenyekee katika sheria zao.
and submit to the authority. If you cannot submit to the authority, then you are not a son enough in the house.
Iwapo hauwezi nyenyekea katika, na basi wewe si mwana katika nyumba.
Hallelujah.
Haleluya.
True sons do not just follow.
Wana wa kweli hawafuati tu,
They submit with joy and trust.
wananyenyekea kwa furaha
Joy and trust.
na kuamini.
Yaani hautalazimishwa kuja church.
Haleluya.
Hautalazimishwa kufanya kitu.
Haleluya.
You will submit with joy and trust.
Utanyenyekea kwa furaha na kuamini.
There are sons here.
Kuna wana mahali hapa,
I'm not going to name names.
siendi kutaja majina.
You can come to this house, hata kama viti zimeenda mrama. Kwa akili yake anajua ya kwamba yeye ni mdosi, hawezi tengeneza kiti. Kuna watu ambao watakuja kutengeneza vi.
But there are people who come in this house, they can see mahali kuna vumbi, wanaanza kutoa vumbi, wanaanza kupanga vitu, they prepare the service. Like yesterday, I saw many people coming here, cleaning here, na wengine wameweka tu, nilikuwa tunaona, wengine wameweka tu miguu hivi, wanapiga story. Lakini watu wengine wanafanya usafi. And I realize in that house I have sons and strangers.
Katika nyumba nina wana na wale wa nje.
Wewe ambao ni mzazi, let me ask a very silly question.
Niulize swali.
Siku zetu tulipokuwa tunakuwa, asubuhi kama hatujaenda shule tulikuwa tunaenda shambani. Imagine unaacha mtoto kwa nyumba, wale wengine wanaenda kulima. Na amekaa, na si mtoto mdogo, saisi yako na mimi tumebaki kwa nyumba. Mzee ambaye ni miaka 70 amebeba jembe anaenda kulima. Hata siku ya kuvuna bwana ubaki tu kwa nyumba. Hata kama ni kuvuna pia ufanye nini? Hata kama ni kukula ufanye nini? Ubaki tu kama kwa nyumba ukilala. A parent will love to see the children work together.
Mzazi angependa kuona watoto wakifanya pamoja.
And I want to ask all of us, as the sons of this altar, let us engage.
Nataka kutuitisha sisi wote kama wana katika madhabahu haya, wacha tukashirikishwe.
I want to see sons come up and say,
Nataka kuona wana wakiinuka kusema, ni nini ambacho tunaweza kufanya baba?
what can we do, Dad? I feel we should do this and do that.
Ninahisi kwamba tufanye hili na lile.
There is a son in this house.
Kuna mwana katika hii nyumba ambaye ananitia changamoto kila wakati.
He always challenges me. Yaani kila mara nabuni kitu, alafu kila mara natongeza inatoka tu vizuri, then you feel like I have a son in the house.
Unahisi kwamba nina mwana katika nyumba.
Let me ask you. I'm talking to ladies in the house.
Niulize hii. Ninauliza wanadada katika nyumba.
Imagine umeasha gas na umewekelea chakula na unatoka nje kununua chumvi. Alafu umeacha mtoto wa miezi 7 na mwingine wa miaka 2. How will you go out and start thinking wakati umeacha hawa watoto na gasi inawaka? Akili yako itakuwa wapi? Wengine mtafanya nini? Mtazima gasi, si ndio? Kwa sababu gani? You don't trust. You don't trust them because the only thing you are seeing, you are seeing danger.
Kile ambacho unaona ni hatari kwao.
Lakini upate msichana kama huyu ako kwa nyumba, alafu wewe umetoka umeacha gas. How will you walk? In fact, utapitia kwa jirani yako msalimie kwanza. Why? You trust.
Unamwamini.
Praise be to God.
Amen.
That's what happens to fathers.
Hiyo ndicho ambacho kinafanyika kwa baba.
If a father cannot trust you with any obligation which is delicate,
Iwapo baba hawezi kuamini kwa kazi yoyote ambayo ni nyepesi, wewe basi ni mtoto ama wewe ni mtu wa nje.
you are either a baby or a stranger. Unaweza achia mgeni ambaye amekuja kwa nyumba yako tu, nimeweka kitu kwa jikoni, utaniangalia, naenda hapa kwa duka. Nikuje kwako Teresia, niwe nimekaa alafu naenda kwa duka naambia pastor, nimeacha chai ikimwagika. Can you do that? So you are either talking to a stranger or a baby.
Basi utakuwa unazungumza kwa mtu wa nje au mtoto.
I want you to think about it.
Fikiria kuhusiana na hii.
Are you a baby on this altar?
Je, wewe ni mtoto kwa madhabahu ama wewe ni mtu wa nje?
Or are you a stranger? Can I trust you?
Ninaweza kuamini.
Can I trust you with the responsibilities?
Ninaweza kuamini na jukumu.
If I cannot trust you with any responsibility, umeona kwamba unapeana mtu kazi lakini bado anapiga simu kufind out kama imefanyika.
Iwapo siwezi kuamini kwa jukumu lolote,
Kuna mzee mmoja kwa hii kanisa, Mzee Joel. Huyu mzee tumeanzana naye mbali. Mzee Joel, hebu simama. Tumeanzana na huyu mzee mbali sana. I remember initial stages, mzee alikuwa anakuja ananipanguza viatu every Sunday. Alikuwa anabeba chai. Hii mambo yenye mnaonanga mnakunywa chai hapa ilianza na huyo mzee. Alianza kusema kwamba pastor anatoka Eastlands, hawezi kuja hapa arudi bila kukunywa chai. At his age he used to carry flask na chapati kila Sunday. Wakati tulisema tunaleta chai kanisani, akaamua kuchange system, akaanza kuleta soda. Hallelujah. Am I talking to somebody? So we are saying if you cannot align with the vision
tunasema hii, iwapo hauwezi enenda sawa na maono
of the father, then you are not a son.
ya baba yako, na basi wewe si mwana.
Kama tunakimbia tukienda hivi na unakimbia like praise and worship team, tunasema kwamba Sunday tunataka tuvae white. Sijui nilisikia wakisema, nimeona leaders wote walikuwa wamevaa white. Tuvae white na black, alafu wanasema hata red pia itafanya. Red ndio inafanya, but let us obey the law.
Tukaheshimu sheria.
Those are the sons who are rebel.
Hao ndio wana ambao wanapinga.
If we say we go this side, you cannot align, then you have a problem.
Iwapo utasema tunaenda huku na uwezi enenda sawa, na basi wewe una shida.
Number 3,
Kitu cha tatu,
sons in the house, what do they do?
wana katika nyumba wanafanya nini?
Spiritual sons serve faithfully.
Wana wa kiroho wanatumika kwa uaminifu.
They serve faithfully.
Wanatumika kwa uaminifu.
They don't sit faithfully.
Hawezi keti kwa uaminifu, ni kwa sababu ya kufanya kazi.
It's about service. You have sons in the house.
Wewe ambayo mna wana katika nyumba,
Mgeni anapokuja kwako, wewe pia unaserve mtoto wako, ama mtoto wako ndiye anafaa awe anaserve na wewe mgeni. Hata sasa saa hii mmenitembelea kwangu, alafu Eden kumeketi kwa kiti, mimi na mama yake ndio tunakimbizana, alafu naletea nane Eden chakula. Nitakuchapa ngoto. I tell you the truth. And it's higher time for us to start hitting people hard in this church. Sons serve faithfully.
wana wanatumika kwa uaminifu.
They don't sit faithfully.
Hawezi keti kwa uaminifu tu.
Today we are having sons in the house who are sitting faithfully.
Leo hii tuna wana ambao wameketi kwa nyumba kwa uaminifu, lakini watoto hawa hawatumiki.
But they're not serving. But I want to challenge you.
Lakini nakutia changamoto, iwapo wewe ni mwana wa kweli, tafuta kitu cha kufanya,
If you are a true son in the house, find something to do. Find something to do.
tafuta jambo la kufanya.
There is a daughter here who has just excited me.
Kuna binti hapa ambaye amenifurahisha tu, hajakuwa hapa kwa muda mrefu, lakini ametafuta njia zake za kutumika kwa sababu anahisi kwamba ni lazima nitumike.
She has not been here for long. But she has found her way out. Because she feels she has to serve. She came to my office and told me, Pasi, I want to do something.
Alikuja ofisini kuniambia, mchungaji, nataka kufanya kitu, na nikamwambia endelea kufanya, endelea ingia katika kikundi cha maombi, iwapo unataka kuimba imba, na anaifanya.
And I told her, yes, go ahead. Join intercessory team. If you want to sing, join. And she's doing it. And we still have other sons who are seated 3 years faithfully.
Na tuko na wana wengine ambao wameketi tu miaka 3 kwa uaminifu.
Can you tap the shoulder of your neighbor? Say, neighbor,
Kuza jirani, mwambie jirani, umeketi kwa uaminifu ama unatumika kwa uaminifu?
are you sitting faithfully or serving faithfully? What are they saying?
Anasema nini?
They are sitting faithfully.
Wanaketi kwa uaminifu,
But sons serve faithfully.
lakini wana wanatumika kwa uaminifu.
Listen to what the Bible says. You can note down Colossians 3:23.
Wakolosai wa kwanza 23.
Colossians 3:23, the Bible says,
Wakolosai 3:23.
and whatever ye do, do it heartily as to the Lord and not unto men.
Kwa chochote unachokifanya kifanye kwa moyo kana kwamba kwa Mungu.
Whatever you do, work heartedly as unto the Lord and not unto men.
Kifanye kwa moyo kana kwamba unamfanyia Mungu bali si wanadamu.
You must do according to God.
Ni lazima ukamfanyie kama Mwenyezi Mungu.
Any service that you render,
Huduma yote ambayo utapeana, kazi yote ambayo utaifanya, hauifanyii wanadamu, na basi unaifanyia baba yako.
any work that you do, you are not doing it unto men, but you are doing it unto the Father. Can you imagine even cleaning the toilet?
Fikiria tu atakuosha choo,
You are not doing it unto men.
hauimfanyii mwanadamu,
You are doing it unto God.
unaimfanyia Mwenyezi Mungu.
Imagine even kutengeneza chai. You are doing it unto God.
Amen.
Whatever you do, do it heartedly as unto the Lord and not unto men.
Kwa chochote utakachokifanya, kifanye kwa moyo kana kwamba unamfanyia Mungu, na basi si kwa wanadamu.
So we are saying sons in the house, they serve faithfully
Kwa hivyo tunasema wana katika nyumba wanatumika kwa uaminifu
without expecting.
bila kutarajia chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
You can also note down this verse,
Unaweza andika chini mstari huu,
verse 24 of the same Colossians 3.
kitabu hicho cha Wakolosai mstari ni wa 24.
In any service,
Katika huduma yoyote
show up consistency.
ukaonekane au kupatikana kila wakati,
Be there.
ukapatikane.
When Jesus appointed the disciples,
Wakati Yesu anateua wanafunzi wake
I don't see any day when the disciples said, unajua ni wakati wa kulima ama ni wakati wa kuweza kupeleka ng'ombe malishoni.
malishoni,
The time they were appointed, they were there consistently.
wakati ambapo wanateuliwa walipatikana kila wakati.
We have some sons who are like jua, wanaonekananga wakati wa nini?
Mchana
Wa kiangazi. Lakini wakati wa mvua jua inafanya nini?
inapotea.
Inapotea. But we are saying, be there consistently.
Lakini tunasema ukapatikane kila wakati, ukatumike kila wakati,
Serve consistently. As unto the Lord, but not unto men.
ni kama unamfanyia Mungu, lakini si kwa kumfanyia mwanadamu.
We don't like what we call eye service.
Hatupendi kile huduma ambayo inaitwa huduma ya macho.
Yani, hiyo vitu tulikuwa tunafanya shule. Sijui kama I was also a bit cheeky but very polite in school, by the way, daughter. Kuna vitu zingine tukipewa assignment. I remember when you were in school, sijui kama nyinyi mlikuwa mnafanya, nyinyi mmesoma wakati wenu mzuri. Ilikuwanga asubuhi kuanzia 7 to 7:30 ni kuokota takataka. Ama nyinyi mlisoma wakati mlikuwa kila mtu ameajiriwa wafanyikazi. Mlikuwa mnaokota takataka?
Watoto wa academy,
Oh, group of oh, sorry for that.
group of schools.
Me, I was in that school. And in my cheekness, I used also to be cheeky because sikuwa napenda kuokota takataka. So it was an eye. Unatazama mwalimu on duty, unaangalia ukiona akikujia hivi na kiboko, wewe pia unacheza hivi. Akikupata ndio unainama kabisa, hata mahali hakuna takataka, unainama kuokota hata nyasi. So that is what we call eye service.
Hiyo ndio huduma ya macho.
And sometimes we have it in the church.
Wakati mwingine inapatikana kanisani.
Ukiona tu pasia anaingia, unajipata uko na kashughuli. Una kashughuli kama ni jikoni, unachukua hii glass unataka kupeleka hapa, but once ametoka, it's done.
Imekamilika.
That is not a true son in the house.
Huyo si mwana wa kweli katika nyumba.
Number 4,
Jambo la nne,
how to recognize true sons in the house.
jinsi ya kumtambua mwana wa kweli katika nyumba.
Spiritual sons sow and invest in the relationship.
Wana wa kiroho wanapanda na kuwekeza katika mahusiano.
They sow and invest in a relationship.
Wanapanda na kuwekeza katika mahusiano.
Listen to this.
Sikiza hii.
Galatians 6:6.
Wagalatia 6:6.
Let the one who is taught the word share all good things with the one who teaches.
Yeyote ambaye anafunzwa mafunzo basi akashiriki na yule ambaye anamfunza mafunzo.
It is Galatians 6:6, not 3:6. Eh?
Wagalatia 6:6.
Let the one who taught the word share all good things with the one who teaches.
Yeyote ambaye anapokea mafundisho na akashiriki neno na yule ambaye anafunza.
We know we have some sons
Tuna wana
who want to be taught.
ambao wanataka kufundishwa.
Every day we teach here.
Kila siku tunafundisha.
Every day we do things here.
Kila siku tunafanya mambo mahali hapa.
But you are not ready enough
Lakini hawako tayari kutosha wakashiriki
to share the benefit of what we have taught.
manufaa ya kile ambacho wamefundishwa.
I teach you about prosperity.
Ninakufundisha kuhusiana na kuendelea, unaendelea, lakini wakati unaendelea
You prosper. But when you prosper, you say now, this is mine.
unasema kwamba hii ni yangu.
The Bible says, let he who is taught the word share all good things with the one who teaches.
Biblia inasema yeyote ambaye anafunzwa neno na basi akashiriki mazuri na yule ambaye anamfundisha.
This verse affirms the responsibility of spiritual sons to sow into those who feed them spiritually. Sasa ninapokuambia, hata nisipokuambia, wewe ambaye ni mtoto wa baba yako, last Sunday I said the same. Uende nyumbani, Sir Simon, unapata mzee shati imekuliwa huku na mchwa. Sijui kama ni mchwa zinakulanga ama inakuwaga nini. By the way, wanaume, hebu tusemezane, kwa nini mashati yetu inaanza kukuliwa na mchwa hapa? Inakula kama tumelala.
The other day my wife was saying hiyo shati imekuliwa sana na mchwa. Na mimi naipenda, nikiangalia huko iko tu sawa, mchwa zinatafutanga nini kwa mashati zetu? Unaenda unapata the shirt of your father imekuliwa na mchwa. Do you want to tell me you are waiting for your father akwambie mtoto wangu nunulie shati? Unataka mtoto wako wewe, mtoto wewe, baba kuulize. If the father gave birth to you,
Iwapo baba alikuzaa wewe, ni jukumu lako wewe
it is your responsibility to watch over him.
kumchunga yeye.
Kwa maneno mengine nasema msingoje kiatu yangu ianze kufanya hivi ndio ninunulie kiatu. Hallelujah.
Haleluya.
That is hard, but I have to tell you.
Hiyo ni ngumu, lakini nitawaambia
Because the Bible says, let the one who is taught the word share all good things with the one who teaches.
yeyote ambaye anafunzwa neno basi akashiriki mema ambayo amepata na yule ambaye anamfunza.
Me, I teach you the word, but I should share all good things.
Ninawafunza neno, lakini napaswa kushiriki mazuri yenu.
But what do we share?
Ni nini ambacho mnashiriki?
Only bad things.
Vitu vibaya tu.
Basi, kuna matanga huko. Yaani mimi tu kazi yangu itakujaga tu kuja kwako kukula wakati wa matanga. Praise be to God.
Amen.
Let us share good things also.
Wacha tukashiriki vizuri pia.
Yaani mnataka kuniambia wakati mnakulanga birthday zenu, mkinialika kukuja hapo, keki mimi nitamaliza keki. Wakati mapepo inawafukuza tu ndio mnaniita. Lakini wakati mnakula birthday unatafutanga nani? Colleagues. Wakati mwingine mnakuaga na ile vitu mnaitaka nini? Mama akishika mimba ndio azae, mnaitaka nini hiyo vitu?
Baby shower.
Yaani mkiita pasa kwa baby shower itakataa.
Haiwezi.
Na mbona mnanigojaga tu wakati sasa unaanza kuumwa, mtoto amekataa kutoka, ndio sema pasi, hebu tuma kaombi. Tap the shoulder of your neighbor and say, also good things share with your pastor.
Mguze jirani mwambie hata vitu vizuri shiriki na mchungaji.
Hallelujah.
Haleluya.
That's what the Bible is saying.
Hicho ndicho Biblia inasema.
1 Corinthians chapter 9.
Wakorintho wa kwanza 9.
We are talking about spiritual sons sowing and investing in relationship.
Tunazungumzia wana wa kiroho kupanda na kuwekeza katika mahusiano.
1 Corinthians 9:11.
Wakorintho wa kwanza 9:11.
If we have sown spiritual seed among you, if we have sown spiritual things among you,
Iwapo sisi tulipanda ninyi vitu vya kiroho,
is it too much
je, imezidi sana
if we reap material things from you?
iwapo tutavipata vitu hivyo pia kutoka kwenu?
Material things.
Vitu vya kawaida.
I have sown spiritual things in you.
Nimekupandia vitu vya kiroho ndani mwako.
Is it too hard or too much if I can reap material things?
Je, ni ngumu sana ama inazidi sana iwapo nitavipata vitu vya asilia kutoka kwako?
Hallelujah.
Haleluya.
Spiritual sons,
Wana wa kiroho
they sow and invest in the relationship.
wanapanda na kuwekeza katika mahusiano.
When I kneel down to pray,
Ninapopiga magoti yangu kuomba, wacha nikwambie ukweli.
let me tell you the truth, by the way. I'm your pastor and I love you so much, but I want to tell you the truth.
Niwaambie ukweli.
Because this church is called True Light.
Kwa sababu kanisa ni True Light.
We talk about the truth in light of the word of God.
Tunanena kuhusiana na ukweli katika mwanga wa Kristo.
Kuna watu wengine nikipiga magoti kuomba, wacha niseme kwa Kiswahili. Nikipiga tu magoti kuomba, kuna majina ingine inakujanga tu kwa akili. Hebu fikiria yako inakujanga. Hallelujah. Kuna hata nikitaka kuomba naanza kusema baba, hata natafuta jina ingine sipati. Kwa sababu we don't share things with you.
Hatushiriki vitu pamoja na wewe.
Hallelujah. But kuna jina ingine nikianza kuomba, hata kama nilikuwa nataka kuombea Evelyn, kuna jina tu Dorothy inakuja, alafu najipata tu nimesema Dorothy, nilikuwa namaanisha Evelyn.
Haleluya.
Kwa nini? Kwa sababu there are things that we share. We have developed a relationship.
Tumeshiriki katika mahusiano.
So as a son in the house, invest in a relationship.
Kama mwana katika nyumba, ukaekeze katika mahusiano yako.
Sow into a relationship.
Ukapande katika mahusiano.
I told you, was it last Sunday or in the Bible study? Because it's a series of studies I'm teaching. Kuna vitu zingine, kuna Kuna one of your sons in the house alinunulia suti. Anytime nikienda kwa wardrobe kutoa hiyo suti na kuambia, nikianza kuvaa hivi nakumbukaga jina yake, alafu nasema Mungu bariki mahali alipo. Mimi nakumbukaga nini? The Bible says so. 1 Corinthians 9:11. If we have sown spiritual things among you,
Iwapo tumepanda mambo ya kiroho ndani mwenu, je, inazidi sana
is it too much if we can reap material things from you?
iwapo tutavipata vitu kutoka kwenu ninyi?
It's an exchange.
Ni kitu cha kupokezana.
I give you spiritual things, give me material things.
Ninakupa vitu vya kiroho na basi wewe ukanipe vitu vya.
Hello? Ama tutakuwa tunashiriki tu ya kiroho peke yake? Eh? Ya kiroho tu peke yake. Ukianza kukula chapati ni zako na watoto wako. Mandazi uwezi wewe mwenye unaniangalia, ni siku gani umealika pastor wako kwa nyumba yako kukula? Unaangalia chini. Chela, wewe unataka tu mimi nikupenge ukikula, lakini huwezi niita kwako. Hallelujah.
Hallelujah.
If I have sown spiritual things,
Iwapo nimepanda vitu vya kiroho, je, inazidi sana
is it too much for me to reap material things?
mimi nikavipate vitu vyako pia?
I challenge you as a son.
Ninakutia changamoto kama mwana.
Paul defends the principle of appreciation and investment.
Paulo anatetea ile njia ya kuwekeza.
Those who receive spiritual impartation
Wale ambao wamepokea upako wa kiroho
wa kiroho should respond with tangible support.
wakapeane vitu ambavyo vinaonekana.
Their sons in this house,
Kuna wana katika nyumba
they have been a blessing to us.
wamekuwa ni wabaraka kwetu.
Let me tell you something. This is now personal.
Acha nikwambie kitu.
The last 1 month has not been an easy month for us.
Mwezi uliopita hujakuwa ni mwezi rahisi kwetu.
Currently, you're not seeing even my daughter here.
Sasa hivi hatuna binti yetu mahali hapa,
She's on bed rest.
bado yuko kitandani.
It has not been easy.
Haijakuwa rahisi.
The bill was so much.
Gharama ya hospitali ilikuwa juu,
And we were there. You are your pastors, we are there.
lakini sisi tulikuwepo.
Then when I started seeing some of you come in my house,
Nilipoona watu wakikuja kwa nyumba yangu,
you don't know what it meant to us.
haujui ilimaanisha nini kwetu.
When I saw people coming, I was telling my wife,
Nilipowaona watu wakija, nilikuwa nikiambia mke wangu, angalia upendo, angalia vile watu wanatupenda.
see the love. See how people love us. Unataka kuniambia nitaacha kuhubiri? Nikiona mnanitembelea hivyo na hamkuji mikono mtupu, because I've blessed you spiritually. Unakuja na unga, unakuja na sukari, unakuja na sabuni. Even up to yesterday night, there's a son who came loaded. Nakwambia hata hiyo nguvu ya kuhubiri nilipata hapo jana. Hallelujah.
Hallelujah.
Because the Bible is very clear.
Kwa sababu Biblia i wazi.
If we have sown spiritual seed among you,
Iwapo tumepanda mbegu za kiroho ndani mwenu, na basi inazidi zaidi ili tukapate vitu kutoka kwenu.
is it too much for us to reap material things? But then it's a blasphemy for usikie mchungaji wako amefungiwa nyumba
Ni jambo ambalo si nzuri kusikia mchungaji amefungiwa nyumba.
yake, ikifungwa zako zitafungwa miaka 2. I'm not sikulaani na kuchanua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The one who is feeding you.
Yule ambaye anakulisha.
But then I saw the love
Niliona upendo
both in the church, mpaka hata kanisa yetu ya Kayole, wamama wakakuja and they were there eating and they were blessing us.
kanisani.
Wanaona mtoto, haya watoto wao wa shule wakakuja, walimu wakakuja, this church members wanakuja huko, and I felt like, okay, I am in the right place and I should be able to preach. Kama mtakuwa na shida, mnafikiri sitaenda mlimani kukuombea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima nitaenda mlimani kuomba mpaka ning'oe mapepo. Because we share.
Kwa sababu tunashiriki.
You have invested in a relationship.
Umewekeza katika mahusiano.
Salvation is a relationship.
Wokovu ni mahusiano.
Fathers in the house
Baba katika nyumba na wale mama.
and mothers. Mwenye mmezaa watoto karibu wawili na zaidi, mwenye mmezaa mtoto mmoja nyamaza tukiongea. Mwenye amezaa watoto wengi, wawili na zaidi, niambie vizuri, lakini usiseme kwa sababu watoto wakiwa hapa utakuwa na shida. Unapenda watoto the same? Asiseme usijibu, wanaweza kusikia. Kuna yule ambao ni favorite wako na ndiye aitwe favorite. Kuna kitu mna he or she has created a relationship and it's being built. Hallelujah. Tap the shoulder of your neighbor and say, neighbor, create a relationship.
Mguze jirani, mwambie jirani, jenga uhusiano.
Sow into a relationship.
Panda katika uhusiano huo.
Philippians 4:15 to 17, the Bible says this.
Wafilipi 4:14.
This is Paul talking to the church in Philippians.
Huyu ni Paulo anazungumzia kanisa Filipi.
I want to paraphrase because of time.
Nitaibadilisha kwa sababu ya muda.
Philippians 4:15 to 17. Let me paraphrase by saying this. No church shared with me in the matters of giving and receiving except you. Not that I desired your gifts. What I desire is that more be credited to your account. There is a church that was sharing.
Kuna kanisa ambalo lilikuwa linashiriki.
All other churches were sharing to Paul.
Makanisa yote yalikuwa yanashiriki na Paulo.
But the Bible is saying, the church of Philippi, Paul is writing and saying, no church shared with me in the matter of giving and receiving
Lakini Biblia inasema kanisa la Filipi, Paulo anaandika akisema hakuna kanisa lililoshiriki katika kazi ya kutoa na kupokea, bali nyinyi peke yenu.
except you only. So Paul was also receiving.
Paulo pia alikuwa akipokea.
He preached to many churches.
Alihubiria makanisa mengi.
He went to many places.
Alienda sehemu tofauti.
He visited many Christians.
Alitembelea washirika wengi.
But the church in Philippi was exceptional.
Lakini kanisa la Filipi lilikuwa la kipekee.
No church shared in giving and receiving like you.
Hakuna kanisa lilishiriki kwa kupeana na kutoa kama nyinyi.
Praise be to God.
Amen.
Can you be that church?
Unaweza kuwa hilo kanisa.
In the morning we were talking about some characteristics of who? And one of the characteristics was stinginess.
Moja wa tabia hizo zilikuwa mtu ambaye si wa kutoa.
Mkono gamu. We are talking about what? Double standard. And one of the characteristics of double standard, that person is stingy. Si mimi nilisema, kuna mhubiri alisema mapema. Hallelujah.
Hallelujah.
And I looked at myself and said, oh God, help me to be a giver.
Nisaidie niwe mtu wa kupeana.
No church shared.
Hakuna kanisa lililoshiriki.
So any son who is stingy, any son who is not ready to share, any son who is not ready to invest,
Kila mwana ambaye ni mkono mgumu, mwana ambaye hayuko tayari kushiriki, mwana yeyote ambaye yuko tayari kuwekeza,
then that son is not a true son.
na basi mwana huyo si wa kweli.
How do I recognize a son?
Nitawezaje kutambua mwana wa kweli?
A son invests.
Mwana wa kweli huwekeza.
In the morning we were told, all these things takes money.
Asubuhi tunaambiwa vitu hivi vyote ni vya pesa.
Have you participated in any?
Je, umenunua chochote?
Have you invested in anything?
Umewekeza kwa chochote?
So learn to be a true son.
Ukajifunze kuwa mwana wa kweli.
Lastly but not least,
Tukimalizia kabla tumalize.
number 5.
Ya tano,
I'm skipping a lot of things. But let me share something here before we go about the Shunammite woman.
mwanamke Mshunami.
That is 2 Kings chapter 4,
Wafalme wa Pili mlango ni wa 4
from verse 9 through to verse 10.
kutoka mstari wa 9 kwenda 10.
Let me paraphrase something that I know that this man who often comes our way is a holy man of God. Let us make a small room for him.
Mtu huyu ambaye amekuwa akitutembelea kwa muda mrefu, wacha tukamtengenezee chumba kwa ajili yake.
I brought in this element
Nilipata hii mahali hapa.
because this woman was not a son
Mwanamke huyu hakukuwa mwana.
to Elijah,
Hakuwa mwana wa Eliya,
but Elisha rather, but she invested in the ministry of Elisha.
Elisha. Lakini aliwekeza katika huduma ya Elisha.
Though not a son, her discernment,
Hata kama hakuwa mwana, tamaa yake,
Caused her to invest in the ministry of Elisha.
Kutambua kwake kulimsababisha akaekeza katika huduma ya Elisha.
I want to challenge you.
Ninakutia changamoto.
Be also sensitive.
Ukawe mtu wa kutambua vitu.
Ukitembea huko nje, be sensitive.
Ukuwa mtu wa kutambua vitu.
Utaanza kuona kuna vitu zingine Mungu anakuelekeza kufanya.
Hallelujah.
Si lazima iwe hapa.
Amen.
Like there's one thing I love. Let me tell you, let me challenge you.
Kuna kitu ambacho nakipenda.
Nikisikia umepeleka huko pesa yako nitafurahia sana. Lakini usipeleke kwa watu wengine ambao sitataja hapa majina because this thing is going online. Nikisikia kwamba umepeleka pesa yako umeweka kwa Rhema Feast, I'll not have a problem. Praise be to God.
Amen.
You can plant there.
Unaweza panda pale.
Lakini nikisikia umepeleka huko tithe ndio nitakuwa na shida. Praise be to God.
Amen.
So be sensitive.
Ukawe mtu wa kutambua.
God can speak to you
Mungu anaweza kuwa anakunenea.
to plant in somebody's church.
Ukapande katika kanisa la mtu.
Plant there.
Panda mahali pale.
Do something there.
Fanya kitu mahali pale.
And you'll see God start lifting you.
Na utaona Mungu akianza kuinua.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we learning something?
Tunajifunza kitu.
Number 5, how to recognize
Namba ya 5, jinsi ya kutambua mwana wa kiroho.
they carry the vision forward.
Wameyabeba maono haya kwenda mbele.
The vision of the house must be carried forward.
Maono ya nyumba lazima yakabebwe kwenda mbele.
You know, I cannot imagine that now I'm in around 50 years, bro.
Siwezi fikiria kwamba nimefika miaka 50.
Na naona tu kwamba tulikuwa tuna Gladi tukiwa class 1 na yeye juzi tu, lakini sasa sasa niko 50. Gladi tunazeeka tu, imagine. Tupende tusipende, tunazeeka tu. So we must plan.
Ni lazima tupande.
We will not continue being younger.
Hatuwezi endelea kuwa wachanga tena.
We are growing old.
Tunazeeka.
And as we grow old, the vision must be carried forward.
Tunapozeeka, maono lazima yaendelezwe.
And who will carry the vision?
Ni nani atabeba maono?
They are the sons in the house.
Wale wana katika nyumba.
We made a mistake, but God help us. Si mimi peke yangu nimefanya hiyo makosa. Hata nyinyi mnaniangalia mmefanya hiyo makosa. Nani amewahi watoto wake mother tongue yao? Nani anajua mtoto wake anajua lugha ya kwao nyumbani? Karo, Mungu akupe neema kubwa sana. Hao wengine wote tumeangalia chini, mimi nilikuwa mmoja wao. We made a mistake. Sasa mtoto anajulikana tu ni mtoto kutoka Samia, lakini hajui Kisamia hata kidogo. Ukiongea Kisamia amekuangalia. Sasa like jana tulikuwa tu tulitune na mtu mwingine kwa Kisamia kwa sababu tu kutaka wasikie ile maneno tunaongea. Na imagine tunaongea lugha ya kwao. May God have mercy. So we are saying sons carry the vision forward.
Tunasema hii, wana wanayabeba maono kuendeleza.
If there is any vision in the house,
Iwapo kuna maono yoyote katika nyumba,
the sons have the responsibility to push it ahead.
hawa wana wana jukumu la kuendeleza maono hayo.
As we grow old, sons come up.
Tunapozeeka sisi, wana wanainuka, wanabeba yale maono na wanakimbia na maono hayo.
They pick the vision. They run with the vision. Saa hii, na it's not an excuse by the way. Saa hii kwenda kesha inanisumbuanga, nang'ang'ananga. Lakini kuna siku, my friend, nilikuwa na ngoroma kwa kesha Wednesday na Friday. Lakini sasa miaka inapoenda lazima nipeane wale ambao wanaweza peleka maono mbele. Praise be to God.
Haleluya.
So we are saying all of us learn to carry the vision forward.
Sisi wote tukajifunze kuyabeba maono kuendeleza.
2 Timothy chapter 2 verse 2, Dorothy was leading us in prayer and mentioned that verse.
Timotheo wa pili mstari ni wa pili.
And the things you have heard of me,
Na vitu vyote mnavyosikia kuhusiana na mimi nikisema,
say, entrust them to reliable people who will also teach, qualified to teach others.
mkaviekeze kwa watu ambao wanaaminika, ambao wamefika kuwafunza wengine.
Spiritual sons invest by receiving,
Wana wa kiroho wanaekeza kwa kupokea, kwa kuwekeza
retaining, and reproducing what they have been taught, multiplying the vision
na kuzalisha kile ambacho wamefundishwa, wanakizidisha katika maono
and relationship.
na mahusiano.
Whatever that we have heard.
Kwa kile ambacho tumekisikia.
For example, we are saying this is a global church.
Hii ni kanisa la kimataifa.
Sons now should take the vision to other nations.
Wana wanachukua maono haya kwa mataifa mengine.
Praise be to God.
Amen.
I want to see my son being in Algeria, Morocco, South Africa, USA. They are now expanding the vision.
Wakaendeleze maono haya.
Up to now, I've only gone to 8 countries. I want my sons to go to 70 countries.
Ninataka wana waende kwa mataifa tofauti na mingi.
Am I talking to somebody?
Na nena na mtu.
So that's what we are saying.
Ndio maana tunasema wana
Sons carry the vision forward.
wanayabeba kuendeleza maono.
We want to see True Light Christian Assembly going forward.
Kanisa la True Light likaendelee mbele.
Right now we have around 8 churches that I'm directly answerable to.
Sasa hivi tuna makanisa 8 ambaye yeye anayaongoza.
But now I want the sons to come and multiply and increase the vision.
Lakini wana wakuje na kuzidisha na kuendeleza maono.
Am I talking to somebody?
Nanena na mtu.
If you are a true son in this house,
Iwapo wewe ni mwana wa kweli kwa nyumba, chukua maono haya, kimbia nayo.
take the vision and run with it. I want to give you an example.
Nitakupa mfano.
Paul taught Timothy,
Paulo alimfundisha Timotheo
and Timothy went with the vision.
na Timotheo akaendeleza maono.
Elisha taught Elisha,
Eliya anamfundisha Elisha na Elisha akaendeleza maono.
and Elisha went with the vision. Moses taught Joshua, and Joshua went with the vision.
Musa anamfundisha Yoshua na Yoshua akaendeleza maono.
I am here teaching you.
Niko hapa kukufundisha, endeleza maono haya.
Run with this vision. Usingoja ati sasa nimengoja kuwekea mkono. Mkono nimesha kuwekea na miguu. Enda. Hallelujah.
Haleluya.
Just go.
Enenda, songeza maono haya mbele.
Move the vision forward. Invite people to church.
Kaalike watu kanisani, ukahubiri Injili.
Preach the gospel. Let us expand this vision.
Wacha tukapanue maono haya.
I want to see the first service also full like today.
Ninataka kuona ibada ya kwanza ikiwa imejaa watu kama leo.
It's only the main service about what tunajaa hapa, but we want to see the early bird service, the second service, and this third service all full in the name of Jesus Christ.
Ibada zote zikajae watu katika jina la Yesu.
And it's you who are supposed to do it.
Na ni wewe ambaye unapaswa kufanya.
I want to hand over the baton.
Ninataka kupeana uongozi.
Lakini shida, watoto ambao nataka kupeana wamekuwa nugu. Hebu uliza mwenzako, wewe ni mtoto nugu?
Je, wewe ni mwana nugu?
Baba anataka kupeana baton, lakini unakumbuka there's a story ambayo our former president Moi, Uhuru alikuwa anasema kuhusu the current president. Anasema mimi nakimbia ni mbio za kupokezana vijiti. Mimi nakuletea, lakini wewe tayari umeshaanza kukimbia kwenda kabla sijakupa kijiti. Hallelujah.
Hallelujah.
We must be able to carry the vision forward.
Ni lazima tukayaendeleze maono mbele.
Just like Paul gave it to Timothy.
Jinsi Paulo alimpokeza Timotheo, jinsi Eliya anampa Elisha, jinsi Musa anampa Yoshua.
Just like Elijah gave it to Elisha. Moses gave to Joshua. I want to give it to you.
Ninataka kupa pia na wewe, lakini ninataka ukuwe na chembe-chembe zangu.
But I want you to have my DNA. Without that DNA,
Bila hizo chembe-chembe zangu, na basi hakuna chochote kitafanyika.
there's nothing that can happen. Can we stand on our feet in the presence of the Lord?
Tusimame kwa miguu yetu katika uwepo wa Bwana.
I want to welcome the worship team to come.
Nitaalika kikundi cha sifa.
I want to pray for you as a son in this house,
Ninataka kuombea kama mwana katika nyumba, ya kwamba Mungu akakubariki.
that God may be able to bless you. No father gets excited
Hakuna baba ambaye anafurahia
to see the son flourishing.
kuona mtoto wake akiendelea.
And when the sons are flourishing, blessings will flow even to the father.
Wakati wana wanaendelea, baraka pia zinakuja kwa baba yao.
Thank you, Jesus. If you are here as we worship the Lord,
Tunapoabudu Mungu,
I want you to consider yourself as a son,
ninataka ujiweke katika kiwango cha kuwa mwana.
and whatever that you have received of me,
Kwa chochote ambacho umepokea kutoka kwangu,
I entrust you
ninakuaminia
that you may go forth
ya kwamba ukaendelee
and cast this vision wider
na ukapeleke maono haya zaidi katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Just before I pray with you, I want you to prepare your heart.
Kabla tu sijaomba na wewe, andaa moyo wako.
As we worship the Lord, prepare your heart to receive from the Father.
Tunapomwabudu Bwana, andaa moyo wako ukapokee kwa Baba.
The Father will only say a word, and that word can be translated into a blessing or a curse.
Baba atasema tu neno, na hilo neno litabadilika kwa baraka ama laana.
I want to bless you as a son in this altar.
Ninataka kukubariki kama mwana katika nyumba.
And as you move out of this place, your week shall be blessed.
Unapotoka mahali hapa, Jumba lako litabarikiwa.
Your water shall be blessed.
Maji yako yakabarikiwe.
The work of your hands shall be blessed.
Kazi ya mikono yako ikabarikiwe.
And your offspring too.
Na pia uzao wako.
Tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, tunasongea, oh, tunasongea, oh,
Chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
oh, Baba, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, Jehova, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, tunasongea, oh, tunasongea chini ya miguu yako Baba.
Chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Oh, tunasongea Bwana,
Tunasongea,
tunasongea,
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
eh Baba, oh Baba, tunasongea,
Tunasongea,
oh, tunasongea chini ya miguu yako Bwana.
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Eh, Baba, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, tunasongea,
Tunasongea,
oh, tunasongea Bwana,
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
chini ya miguu yako Bwana. Oh, tunasongea Bwana,
Tunasongea,
tunasongea chini ya miguu yako Bwana.
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Baba, tunasongea, oh, tunasongea Bwana,
Tunasongea,
tunasongea
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
chini ya miguu yako Bwana, tunasongea.
Every eye closed. Just lift up your hands before the Lord with a heart of expectation.
Inua tu mkono wako juu na moyo wa matarajio.
There is an impartation that God is going to do in your life.
Kuna upako ambao Mwenyezi Mungu anaenda kufanya ndani ya maisha yako.
God is going to bless your holy name.
Mungu anaenda kubariki.
There is somebody in this house.
Kuna mtu katika nyumba,
You are having pain in your left arm.
umekuwa na uchungu katika mkono wako wa kushoto,
On and off.
inakuja na kuenda.
Just come in the presence of the Lord.
Njoo tu mbele za Mwenyezi Mungu.
God wants to heal you.
Mungu anataka kukuponya.
There's pain in your left arm.
Kuna uchungu kwa mkono wako wa kushoto.
Thank you, Lord.
Give us a number as I ask Pastor Simon to come, Pastor Morris come and just lay.